Naam, asante sana mpenzi mtazamaji. Uchambuzi wetu huu hapa tuanzie pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Rais wa Marekani Joe Biden ameamuru wanajeshi takriban 1000 kusaidia waathirika wa kimbunga. Rais wa Marekani Joe Biden ameamuru kupelekwa kwa wanajeshi takriban 1000 kwenye shughuli katika uokozi katika jamii zilizoathiriwa na kimbunga Helene kusini mashariki mwa Marekani. Ikulu ya Marekani imesema kuwa wanajeshi hao watasaidia katika kupeleka chakula, maji pamoja na bidhaa nyingine muhimu kwa waathirika. Upelekaji huo pia utaongeza idadi ya maafisa wa uokozi pamoja na kusaidia idara ya kitaifa ya dharura ya FEMA, yani FEMA, na mashirika mengine katika kufikia watu waliopo katika maeneo ambayo yameathiriwa zaidi. Rais Biden pamoja na makamu wake Kamala Harris wametembelea maeneo ambayo yameathiriwa, rais akianza na majimbo ya North pamoja na South Carolina, ambapo pia amezungumza na waokozi pamoja na maafisa katika majimbo hayo. Harris naye ametembelea Georgia wakati akikutana na maafisa pamoja na wakazi katika jimbo hilo. Majimbo ya North pamoja na South Carolina yamebaki bila huduma yoyote muhimu kama umeme pamoja na mawasiliano ya simu, huku timu za uokozi zikiendelea kutafuta watu ambao wametoweka kufuatia kimbunga hicho ambacho tayari kimeua takribani watu 166, zaidi ya wakazi takribani milioni 1.2 kufikia siku ya Jumatano hawakuwa na umeme katika majimbo hayo ambayo yameathiriwa. Mpenzi mtazamaji, hapa hapo nchini Marekani tunaambiwa kwamba mdahalo wa Vance pamoja na Walz wamejadili haki ya Israeli kujihami dhidi ya Iran. Wanasema kwamba seneta wa Marekani JD Vance pamoja na mgombea, yani ni mgombea mwenza wa Donald Trump pamoja wa chama cha Republican, akwambia ameshindana na gavana wa Minnesota Tim Walz ambaye ndiye ni mgombea mwenza wa Kamala Harris wa chama cha Democrat katika mdahalo wa televisheni wa kitaifa. Pia wanasema mdahalo huo huenda ukawa ni wa mwisho kabisa wa kampeni za urais mwaka wa 2024 na uwezekano wa kuupa uzito wa ziada kabla ya uchaguzi wa mwezi Novemba 5. Swali la kwanza la mdahalo ambalo lilihusiana na mzozo ambao unaendelea katika Mashariki ya Kati, wote wawili waliulizwa kama wangeunga mkono mashambulizi ya awali ya Israeli dhidi ya Irani ili kuvuruga maendeleo ya mapigano ya nyuklia katika nchi hiyo. Hata hivyo, hakuna aliyekuwa na shauku ya kujibu swali hilo. Walz alionekana kuwa na wasiwasi kulikwepa swali hilo, akikosoa rekodi ya Trump katika utawala wake wa miaka 4 madarakani. Cha msingi hapa ni kwamba uongozi thabiti utakuwa ni muhimu, Walz alisema. Ni wazi kwamba na ulimwengu umeona hilo kwenye mdahalo wiki chache zilizopita kati ya Donald Trump mwenye umri wa takriban miaka 80 akizungumzia ukubwa wa umati isiyo, anakuambia tunahohitaji kwa wakati huu. Vance katika upande wake ameonekana akimshutumu Walz kwa kutojibu swali moja kwa moja, lakini akajiingiza katika maelezo ya wasifu wake. Mama yangu, anakwambia, alihitaji msaada wa chakula kwa muda wa maisha yake, alisema Vance ambaye aliishi katika familia ya wafanyakazi wa Ohio. Vance hatimaye amerejea kujibu swali hilo akisema kwamba utawala wa pili wa Trump ungeunga mkono uamuzi wa Israeli kuhusu swala hilo, lakini si kabla ya kutoa utetezi wa muda mrefu katika sera ya mambo ya nje ya Trump, akionyesha muda wake wa uongozi kama wa amani isiyo ya kawaida. Katika mazungumzo ya ufunguzi, angalau wagombea hawakuwa na hamu ya kuzama katika maelezo ya sera kuliko yalivyokuwa katika kutetea urithi wa Trump na kujitambulisha kwa Wamarekani. Hayo ni ya pale nchini Marekani, mpenzi mtazamaji. Twende tukaangalie ambayo yanaendelea katika ukanda wetu huu hapa wa Afrika Mashariki, na moja kwa moja twende mpaka pale Msumbiji. Msumbiji tunakutana na taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba kampuni ya Total kuwekeza katika mradi wa gesi nchini Msumbiji. Mwenyekiti wa kampuni ya mafuta ya Total Patrick Pouyanné, ambaye pia ni mkurugenzi mkuu, amesema kwamba anapanga kuzuru nchini Msumbiji baadaye mwezi huu kwa ajili ya mpango wa kuwekeza nchini humo. Mradi wetu bado una faida na tunaendelea nao kabisa, alisema katika hotuba yake. Mradi huo wa gesi unakadiriwa kugharimu takriban dola milioni 20 ingawa umecheleweshwa kutokana na ukosefu wa usalama nchini humo.
Kiongozi huyo hata hivyo amesema kuwa hatua kubwa zimepigwa katika kurejesha usalama. Uchaguzi wa urais nchini humo Msumbiji utafanyika Oktoba 9, wakati chama cha Frelimo kinatarajia kuendelea na utawala wake ambao umedumu kwa nusu karne sasa. Chama hicho kimekuwa kikikabiliana na wanamgambo wa Kiislamu katika eneo lenye utajiri mkubwa zaidi wa gesi katika bara la Afrika. Hayo ni ya Msumbiji. Turudi nchini kwetu Tanzania, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba mamlaka za Tanzania zimefungia Mwananchi kuchapisha habari katika mtandao kwa ukiukaji wa kanuni. Mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA imesitisha kwa muda huduma za maudhui ya mtandao za Mwananchi Communication Limited kwa ukiukaji wa kanuni. Katika tangazo lake kwa umma, TCRA imesema kwamba imesitisha leseni ya huduma za maudhui ya mtandao dhidi ya kampuni ya habari ya MCL nchini Tanzania kwa ukiukaji wa kanuni ya mwaka wa 2020. TCRA imesema tarehe 1 Oktoba mwaka wa 2024 kampuni hiyo ilichapisha maudhui ya mjengeo wa sauti, yani audio, katika mtandao wake wa kijamii, maudhui ambayo yalikuwa yalizuiliwa kwa mujibu wa kanuni ya 16 na kanuni ya maudhui katika mtandao mwaka wa 2020. Maudhui hayo yameleta tafsiri hasa taifa, jambo ambalo linaathiri na kuharibu umoja, amani pamoja na mshikamano wa taifa, imeeleza taarifa ya TCRA ambayo imetumwa katika mitandao yote ya kijamii. Wanasema kwamba umma umearifiwa kuwa utafuatia kuchapishwa kwa maudhui yaliyokatazwa na yatapingana na sheria. TCRA imesitisha kwa muda leseni za huduma za maudhui katika mtandao katika kampuni ya Mwananchi Communication Limited, Mwananchi pamoja na Mwanaspoti tangu tarehe ya kutolewa taarifa hiyo, wakati katika masuala mengine ya usimamizi ya wafanyakazi imeidhinishwa na tangazo hilo. Na katika upande wa pili kuhusu Wananchi Communication Limited wenyewe wanasema kwamba kufuatia kuondolewa kwa leseni hiyo, kampuni hiyo ya MCL imetangaza kuondoa maudhui yake ya mchoro katika mtandao wake wa kijamii. Kupitia gazeti lake la lugha ya Kiingereza la The Citizen, kampuni hiyo imesema kwamba tumeamua kuondoa michoro ambayo ilishirikishwa Oktoba 1 mwaka huu wa 2024 katika mtandao wa kijamii wa X pamoja na Instagram kwa kuwa imeonyesha matukio ambayo yameibua hofu kuhusu usalama wa watu binafsi nchini Tanzania. Uamuzi wetu wa kuondoa katuni ambayo imetokana na kusababisha tafsiri mbaya ambayo ni kinyume na nia yetu, taarifa hiyo imeongeza. Maudhui ambayo yaliwekwa katika kampuni hiyo ya MCL lawamani ni ya katuni ambayo ilikuwa imeonyesha raia wa nchi hiyo akilalama kwenye runinga juu ya matukio ya watu kutekwa na kuuawa nchini humo. Katuni hiyo ilikuwa imeonyesha mtu ambaye alikuwa akitazama runinga ambaye wengi wamtafsiri kuwa ni rais wa nchi hiyo, Rais Samia Suluhu Hassan. Wanasema matukio ya watu kutekwa, kupotezwa na kuuawa katika mazingira ya kutatanisha yamezua gumzo katika miezi hivi karibuni nchini Tanzania.